Ili uwe kwanza kupata kila story, fanya kusubscribe kisha bofya kengele. Na tutakunyapia kila kona. Sisi si Hot Chamber wanoko.
Rayvanny pamoja na msanii Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena wametoa wimbo mpya unaoenda kwa jina la Tetema. Mara ya mwisho Diamond pamoja na Rayvanny wamesikika kwenye wimbo ambao ulienda kwa jina la Mwanza, na kwa bahati mbaya zaidi huo wimbo ulifungiwa na BASATA na Diamond pamoja na Rayvanny walipewa adhabu kali kabisa kutokana na ule wimbo kukosa maadili ambayo yanahitajika swa nchini Tanzania. Lakini this time around msanii Diamond pamoja na Rayvanny wameungana kwa mara nyingine tena, na huu wimbo ni wa Rayvanny, amemshirikisha msanii Diamond. Ni wimbo ambao it's a brand new song. Asilimia kubwa zaidi huu wimbo pia utakuwa ni hit song, yani utakuwa ni wimbo maarufu, utasambaa vilivyo kama ilivyokuwa wimbo wa Mwanza au Nyegezi. Msanii Diamond Platnumz alisema hajatoa kazi yake yeye kama yeye muda mrefu, hivyo basi 2019 anaandaa kitu kikubwa sana na tayari ameshaanza kuingia studio kwa ajili ya maandalizi ya kazi yake ambayo itafanya ndani ya mwaka 2019. Mwaka 2018 msanii Diamond Platnumz amefanya kazi nzuri sana na wasanii wa WCB, amefanya na Harmonize wimbo wa Kwangwaru na ulikuwa wimbo hit song sana. Mpaka sasa hivi una views zaidi ya milioni 28 kwenye mtandao wa YouTube na ni kati ya nyimbo za Harmonize ambazo zimetazamwa sana kupitia mtandao wa YouTube. Lakini pia mwaka jana msanii Diamond Platnumz ametoa wimbo na Rayvanny unaitwa Iyena, ametoa wimbo na Rayvanny unaitwa Mwanza. Ukiachana hivyo, msanii Diamond Platnumz akaungana pamoja na Mbosso pamoja na Lavalava kutoa wimbo mwingine unaoitwa Jibebe. Jibebe ni kati ya hit song sana ambazo zilisumbua sana ndani ya mwaka 2018. Lakini mwaka 2019 mwanzoni kabisa msanii Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny wameona mwezi wa kwanza usiende hivi hivi, lazima waachie kichupa, na hichi kichupa kitakuwa ni hit sana pale tu ambapo watatoa video. Na hivi karibuni tunatarajia kuona video hiyo ya Tetema. Lakini watu wengi kwenye Instagram pamoja na mitandao mbalimbali wanasema kwamba huo wimbo ni mzuri sana mpaka umekuwa mfupi. Wimbo wa Rayvanny pamoja na msanii Diamond wa Tetema una dakika 2 pamoja na sekunde 33 tu. Huo ni wimbo mfupi kwa kweli, lakini tutarajie kuona mengi zaidi kwenye hiyo video ambayo inatarajia pia kutoka hivi karibuni kutokana na fununu mbalimbali ambazo zimepatikana kwenye mtandao wa Instagram pamoja na mitandao mbalimbali. Utaachia hapo chini comment yako, unaonaje kuhusiana na wimbo mpya wa Diamond pamoja na Rayvanny wa Tetema? Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari pamoja na story za kila siku. Mimi ni Hansi David HD na hii ni Hot Chamber TV. Nimshukuru kila mmoja ambaye amepata nafasi na kutazama video hii mpaka mwisho. Asanteni sana, tukutane wakati mwingine tena.